Shingo nikuwe hapa. Baraka ambazo zinakuja kwa hiyo maneno ambao ndio Ken siku ya leo tumekuja kuwapatia na kuwanenea wewe na uzao wenyu, kwa sababu mama ameleta baraka kwa Laban na kwa mama yao. So kwa hivyo hata mama atiwe ka kitu kidogo, kamkati atakula. Hata kama Laban anachukua mama afanye nini? Akule kamkati kadogo. Hivyo ndivyo baraka zinakuja kwa njia hiyo. Kwa hivyo akasema wewe uwe mama wa maelfu na makumi ya elfu, na watoto wako washike milango za maadui zao, the gates of their enemy. Blessings ambazo mnapokea leo Ken and your family ni ya kwamba mtaweza kushika the gates of your enemies. Na kushika milango ya adui sio rahisi, sio rahisi kushika milango ya adui. Ni kusema ya kwamba mtaenda nchi za nje, mtakuwa kichwa wala sio nini? Sio mkia. Tunashukuru Mama Getau kwa sababu watoto yake wamechukua milango za maadui, wako kule Amerika na wanajenga wakiwa kwa sababu Mungu amewabariki. Na wale wengine ambao wametoka wa familia na wameenda wakakuwa wakubwa. Edith alikuwa ananiambia kwamba juzi nilikuwa naongea naye akaniambia kwamba niombeage sana baba, kwa sababu watu wa taifa hili wanamuoneaga wivu na wanakasirika. Wanasema huyu mgeni amekuja tu kutoka Kenya na amefanywa mkubwa, kwa sababu yeye ni deputy CEO. You become a deputy CEO in a foreign land and you're not from that nation. Unaona watu hiyo nation wanaona inawezekanaje sasa mtu na ni mgeni na amekuja kwa taifa yetu and is a deputy CEO ambao anasimamia HR, wafanyikazi. Wafanyikazi ni kusimamia watu wa taifa hiyo. HR kazi yake ni kusimama. Na yeye sio tu si mkubwa wa HR, ni deputy CEO, lakini anapewa ana deal na nini? Na sababu sio ma deputy CEOs wanakuwa pengine kama saba, lakini yeye anakuwa yeye ni deputy na ana deputize CEO. Hata kama amesimamia upande wa wafanyikazi, bado ndiye ana deputize yule nani mkubwa. Sasa hiyo inasababisha kukuwe na wivu, lakini ni maandiko. Wewe Rebeka, watoto yako watachukua milango ya adui zako. Five blessing. One of the blessing ambao tunapata hapa ni kitu kinaitwa spiritual covering. Covering ni kama hii hema vile imetufunika. Tumekaa ndani ya hema, mvua ikinyesha haiwezi kufanya nini? Kutunyeshea. Jua ikiwaka haiwezi kufanya nini? Kutuangazia, kutuchoma, kwa sababu kuna kifuniko. Sasa blessings unawachilio nazo kutoka kwa familia, unakuwa umewekewa kifuniko. Kifuniko kinakuzuilia. Au utakuwa ukitafuta mabuli, au utakuwa ukitafuta ni wapi ndakimbia, kunanyesha, kuna jua, niweze kujichunga kivuli, kwa sababu tayari una kifuniko katika maisha yako. Na hiyo kifuniko ndio tunakosaga, a family umbrella. Inakosaga kwa sababu mtu kuna baraka fulani hajatoa. So unakuta hii baraka ya Reithi ambayo inapaswa iweze kuflow kwa kila mtu mmoja ambao ni wa Reithi. Ken, unaweza chukua hiyo? Yes. Hiyo kifuniko inakosa. Wewe unakimbia kung'ang'ana ukiwa peke yako. Unapigana maisha na hujafunikwa na kifuniko ya familia. So unakuta zile baraka ambazo familia ingekimbia nazo, uko katika hiyo familia na wewe hautembeagi na hizo baraka, kwa sababu kuna kitu kinapaswa kiactivate hizo baraka. Tuna watu wawili mfano mzuri katika Biblia. Mmoja ni Yakobo, ni Jacob na ndugu yake Esau. Walikuwa wamezaliwa wawili. Esau ndiye alikuwa mzaliwa wa kwanza na baba alimpenda Esau. Baba alimpenda Esau kwa moyo wake wote, hata Biblia inasema that ya kwamba baba alipenda Esau na mama alimpenda nani? Yakobo. Lakini nani anapeanaga baraka? Si ni baba? Baba ndiye anapeanaga baraka. Kwa hivyo sasa Jacobu ni Esau ndiye angebeba baraka. Lakini hata kama baba ndiye anapeanaga baraka, kuna kitu hawezi kuachilia. Kuna kanuni Mungu anakuwaga ameweka. Na hizi kanuni ndio watu wengi wa familia wanakosaga kuzijua. Mimi napendwa na baba. Baba anaweza kukupenda, hata mama anaweza kukupenda. Lakini hata kama baba amekupenda, kuna vitu hawezi kukudhiridhisha. Inasema mali na manyumba na mashamba yanaridhiwa kutoka kwa nani? Kwa baba. Lakini mke mama anatoka wapi?
Si ni Mungu anapeanaga? Kwa hivyo kuna mambo baba hawezi fanya nini? Kukuridhisha hata akikupenda. Hata ukipenda mtoto yako namna gani, kuna kitu huwezi kumpa. Huwezi kumpa mke mzuri. Huyu anatokaga kwa Mungu. Ni Mungu anapatianaga. Mambo mengine mtu anaweza rithi. Kwa hivyo hata kama baba alipenda Esau, kuna kanuni Esau alishindwa kufanya. Na watu wengi hata kwa familia kuna kanuni wanashindagwa kufanya na baraka zinakosa kuwatiririkia katika maisha yao. Hata kama baba aliwapenda, lakini baraka zikakosa kuwatiririkia. Moja ikiwa ni ya kwamba lazima ujue kutumikia. Kutumikia mzazi. Baraka za mzazi haziwezi toka kama hujamtumikia. There is no way blessings zake zinaweza toka, ambazo anaweza kukupa shamba, nyumba na kila kitu wako nao, lakini baraka anaweza kufa nayo. Na watu washakufa na manto, watu kama Elisha alikosa kupa, ule mtu alikuwa na karibu na yeye alikosa kukua na moyo wake, na Elisha akakufa na upako wake, na akakosa kupatia Gehazi, na Gehazi ndiye angepatiwa, kwa sababu kuna vile baraka Mungu ameziordain ziweze kutoka. Na kwa hivyo Rebeka alipojua na mama alipojua kwamba hapa kuna baraka zinaweza toka, akatengeneza mambo yake, akachukua Yakobo na wakatengeneza chakula, kwa sababu kuna baraka inatoka sababu ya chakula imekuliwa. So hiyo itoleagwi na kwa sababu mtu amekupenda. Hata akikupenda, usipolete kakitu akule ndio iweze kutoka, baraka itatoka. Atakwambia wewe Ken, sababu ndio napenda, eka 10 ni yako, hao wengine wapatie nusu nusu, na ule hataki akose kumpatia. But I thank God kwa sababu wakati walifanya mambo hayo na baraka zikatoka na huyu akakula, Esau naye alienda akachelewa. Esau alitumwa akaenda akachelewa. Na hata watu wengi wanacheleago tu. Hata kwa familia kuna watu wanacheleago, wanakuwa na shughuli nyingi, wanakuwa na kazi nyingi, na watu wengine wanakaa hapo nyumbani nyumbani, wanabeba baraka, wanachukua baraka, na wewe ulienda mbali kufanya shughuli zako na mambo yako, ukakuta kwamba baraka zilienda. Na baraka za familia huchukuliwa. Na ni hizi hata baraka zenyu ziweze kuchukuliwa. Hata mgeni anaweza chukua baraka ya watu. Biblia inasema mtumwa mwaminifu atapokea baraka za mtoto wa boma. A faithful servant will inherit the blessings than the son. How many families their blessings ilikuwa inherited na wale watumwa walikuwa waaminifu? When you see a father kama seme Gitonga, James Gitonga, our uncle, that grace ya kununua mashamba aliyekuwa nayo hizi shamba, that grace is a grace, ni neema, ni neema. Na hata akosa kukupea shamba kama hii, uchukue neema yake, umtumikie, uchukue neema yake, utakuwa na mashamba mara tatu ya hii. Because it's a grace. Ni grace ambayo inafurika kwa maisha ya mtu. Grace, neema hiyo inatiririka. Lakini ndio neema hiyo iweze kutiririka, lazima tufanye kitu kinaitwa we must serve. Lazima tu serve grace. Na leo wakati Raba atakula nyama, baraka zile baba hakuachilia zitafanya nini? Zitawachilio. Zitawachilio. Mimi nakumbuka Mama Shem na Baba Shem wakikuja kanisani kwangu Fredia kabla wajaaga wameaga. Baba Shem akasema hivi kwa kanisa yangu, we Mwando kuja hapa. Najua baba yako hakufika kwa hii madhabahu aweze kukubariki ama mama yako. Lakini sisi tulikuwa marafiki wa karibu na baba yenu. Na kwa sababu baba yako ni mimi nimekuja kuachilia madhabahu, kuachilia baraka katika madhabahu haya. Unaona vile baraka zinawachiliako? Na mimi nikawatumikia mpaka kufa yao. Sasa nao wakaniachilia baraka kwa sababu baba hakuwako. Hiyo ni mambo Mungu ameweka. Na ndiye anasema usisahau rafiki za baba yako watakapokuwa wamezeeka. Kwa sababu marafiki wa baba zako, wacha vile tunachezaka na wajomba na mashangazi. Even marafiki wa baba zetu wanaweza nena neno juu ya maisha yako. Biblia inasema marafiki wa baba yako usije ukawasahau Watakapozeeka. Hiyo ni wakati baba yako hako, lakini wale marafiki wamebaki. They still carry your blessing. Kwa hivyo hakuna mtu hapa anaweza sema mimi sina mtu wa kumbariki. Hata kama una family member, kuna watu walikuwa rafiki za baba yako. You go to the history, wanaweza kuja na waweza kukubariki. So those inaitwa covering. Hiyo ndio kitu unaweza enda na ujue kwamba ni kifuniko mnapata. Ukipata kifuniko hata uende bila kitu. Jacob hakupewa kitu kwa nyumba ya baba yake. Hakupewa hata kambuzi ama hata stool. Alitoroka kwa sababu Esau alikuwa anataka kumuua, maana amechukua urithi. Urithi si vile tunapigiana shamba, unakuta watu wanauania shamba, unakuta watu wanapigania, wanakasirika, mimi wako nipatia shamba. Urithi si hizi mashamba tunafikiria. Urithi ni baraka hiyo. That is what we call blessing, ile wao wanatafuta siku ya leo. That's what is inheritance, to inherit. Lakini kwa sababu ya kutojua ni ng'ombe, unakuta watu wanapigania ng'ombe, kaeka, nini, hii na hii. Sasa hiyo hata ukipewa hiyo si utakula, si utauza na ukula na ikwishe. Lakini kuna baraka, na ndio Jacob alitoka nayo na akatoroka. Akabeba mti tu wa kwenda kutengeneza kifyeki, mti peke yake wa kuweza kumsaidia barabarani akikutana na kitu yote. Na akaambia Mungu, hii mto ninavuka, sina kitu yoyote, sina nguo mbili, sina anything, nimeenda tu na hii kijiti niko nayo kwa mkono. Nitakaporudi na umenibariki, nitakutolea sadaka hapa, fungu ya 10. I'll give a tithe hapo. Na aliporudi alirudi kama amefanya nini? Amejaa. Akasema nilitoka bila kitu na nimerudi nikiwa nimejaa. Akatumania ndugu yake, akasikia ndugu yake anakuja akaogopa. Akapanga mang'ombe, mambuzi zile atapatia ndugu yake amuhonge, amnyamazishe. Esau aliwachia kila kitu, akamwambia sitaki, niko na vitu ya kuto.